Ya Mount Kenya West.
Wapi watu wa Mount Kenya? Hivyo ndo nauliza.
Sasa nikuulize, hizi appointments nani nafanya?
President.
So
Yeah, na sasa ndio sababu mimi swali yangu ilikuwa
mimi nakuuliza swali. Mimi nakuuliza swali.
ndio nimeketi kiti ya kuuliza maswali. Swali yangu ni Mount Kenya sasa, wewe ambaye unataka kuwa kingpin. Wewe second in command.
Umesikia mara nyingi nikiwa accused of black. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo accusation kwa wabunge?
Hapana.
Umesikia hiyo nimekuwa blackmail, ati nina blackmail president? Ni mimi kuketi chini na rais na kusema yetu tulikupigia kura. Hizi viti ni kujaribu, nimejaribu. Mimi napigania kila siku appointments ikuje kwetu, na mimi nimejaribu sana, na ndio nasikia wabunge wengine wakisema ati niko na blackmail. Ulisikia mbunge mwingine huko Rift Valley akisema huyu mtu hatosheki. Ulisikia mjumbe hapa Laikipia akisema huyu Gachagua shida yake ako kwa meza anakula, sahani imejaa, anasema leta ingine na ingine na ingine. It's a good accusation. Hiyo si alikuwa anaongea mambo ya chakula, ni mimi kutetea watu wetu na kusema tupate hii, tupate hii, tupate hii. Na ndio nasikia mimi nikipigwa ati nilisema shares, because hiyo maneno nilikuwa naongea, what I meant is wale watu ambaye tuliunga rais mkono, hata sisi tupate haki yetu. Na hapo mimi ndio nimekuwa nikipigania. Kwa hivyo mtu kuaccuse mimi, hiyo vita hakuna mtu mwingine anawezana naye, ni mimi, kwa sababu mimi nasema sisi tuko hapa, tulichangia kiwango kikubwa sana hii serikali kupatikana. Tunataka tukue represented proportionately to our support for this government.
Na ndio sababu wanakuita mkabila.
So ndio inaitwa mkabila. So ndio mimi nashindwa na watu wananiita mkabila ni watu wetu. Sasa mimi nauliza ndugu yangu, wabunge anasema huyu hapiganii sisi. Nikipigana wabunge wetu ndio wanaongoza kusema mimi ni mkabila. Hii ukabila umesikia nikiambiwa mimi ni mkabila, si nikuambiwa ati mimi natetea watu ya Mount Kenya sana? How then do you accuse me of tribalism at the same time say I'm not doing enough for the community?
Fair enough.
It's very unfair to me. It's very, very unfair. The little that I have done, effort ile mimi nimeweka ndio inafanya niitwe mkabila. Then wajumbe wetu wamekuwa poisoned. Our own MPs from our region kusema me am a tribalist, I only think about Mount Kenya, mimi nasema Mount Kenya ipate. Then wanarudi kuja kusema tunataka kujitenga, huyu hatetei sisi. Hata wewe unaona that argument does not make sense. Because hii ukabila ninapiganiwa, ninaambiwa ni mkabila ni nini? Why do they say I'm a tribalist?
Kwa sababu unafaa kuwa deputy president wa the whole nation, si Mount Kenya.
But what do I do? What do they accuse me of doing?
Yeah.
Wana accuse me kufanya nini ndio waseme mimi ni mkabila?
But kuna regions zingine ambazo si Mount Kenya peke yake.
No, mimi nasema wale wanasema mimi ni mkabila, wana accuse mimi ile ukabila. What reasons do they give for calling me a tribalist?
Kidogo. Kwa sababu gani wanasema ni mkabila alafu tupe mic?
Yes. Yes.
Kuna story ulitupea siku moja, maybe ungemwambia ukienda mochari watu wetu ndio wengi kwa mochari.
Yes.
Ukienda kwa prison, hata ukienda hapa Meru ndio wengi.
Yes. Ndio.
Ukienda kwa Marimari ndio wengi. Hata wakiwa kwa position ya serikali, sasa hiyo sio ukabila, kwa sababu wakiwa ndio wanakuwa ukabila wakiwa kwa position, lakini mochari wakiwa kwa Marimari na jela au sio ukabila, hakuna ukabila uko hapo.
Wacha nikwambie ndugu yangu, umenisaidia, umenikumbusha. Mimi nasema by population sisi ndio wengi. Kwa hivyo tukipata kazi nyingi, it is only natural because it's proportionate. Na ndio nikasema hata ukienda Kamiti, sisi ndio wengi. Si muende Kamiti mseme tufunguliwe tuende nyumbani ndio kuwe na usawa. Seme hii watu ya mlima ni wengi sana hapa Kamiti, it is not fair. How can there be so many, wacha waende nyumbani. Siku sisi napiga kura, mbona hakuna mtu analalamika kura zetu ni mingi? Because kama wingi ni shida, let's be fair. Tukuwe na shida na wingi throughout. We don't just kulalamika wingi saa ile watu wanapata kitu. Tulalamike throughout. Siku tulipiga kura mingi tukitafuta hii serikali, hakuna mtu alilalamika tumeleta kura mingi. Saa ile mimi nasema tuangaliwe kulingana na kura zetu.
Tupewe haki yetu ile ambayo inalingana na ile uzito tuliweka kwa hii serikali. Mimi nasemekana ni mkabila. Ile inaniudhi sana sana. Ni wajumbe wetu, wacha nimalize, ni wajumbe wetu.
Deputy President,
Saa ile mimi napigania watu ya mlima kusema wapewe kazi, wapewe barabara, wapewe damu, wapewe hii. Wabunge wetu wale wanatoka hapa wanasema mimi ni mkabila wa kutetea watu wetu. Hiyo inaniudhi sana.
Sasa ukisema watu wetu, wale watu ambao wako hizo coast, Nyanza, Western, Rift Valley, wanafikiria aje wewe ambaye ulikuwa deputy president wa Kenya?
Sasa saa ile Musalia Mudavadi anatetea watu ya Western. Umesikia mtu amelalamika?
You are the deputy president.
No. Hata yeye ni prime cabinet secretary wa Kenya.
Thank you.
Sasa unajua there are also regional interest. Tuko na kazi ya Kenya na nimekueleza ile tunafanya ya Kenya.
Your region is Kenya.
Yeah, no, tuko na kazi ya Kenya. Ya Kenya nafanya kama deputy president. Na chair cabinet, naenda kupeana chakula Wajir, naenda kila pahali, lakini iko interest ya region hii ambaye mimi natoka, ambaye walinipeana kwa President William Ruto to take care of their interest. Lazima pia niwapigie debe, niseme hapo angaliwe, hapo angaliwe, hapo angalie, na hapo mimi hakuna makosa nimefanya.
Thank you, Deputy President. Kwa mambo ya appointment umetuelezea vizuri. CS mlifanya vizuri. Hata mambo ya PS mko sawa. Ni kuongeze hata ingine, Kithure ule wa Diaspora Affairs ametoka hii county. Kwa mambo ya security.